Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 6 katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, Nabii Yeremia Mollel wa kanisa hilo alitoa unabii wa kuwepo kwa machafuko nchini Kenya na kuwataka waumini wake ambao wanafanya kazi nchini humo kurudi nyumbani haraka. Watu wengi waliona kama ni utani, lakini hivi majuzi machafuko yalianza nchini humo. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Kenya kuna shida. Kenya hapa jirani yetu. Hapa jirani. Kwani Kenya ina umbali? Mimi nadhani mimi na Kenya tuko karibu. Ni lazima taifa la Kenya liombe kwa spidi. Ni lazima wamtafute Mungu. Hilo taifa lina wakati mgumu sana katika ulimwengu wa roho. Lazima wamuombe Mungu. Hilo taifa ni lazima waweke magoti chini, wamwage machozi chini. Kuna mchafuko utaingia pale ambao utasababisha kabila fulani kupigana kabila fulani, makabila watainukiana. Taifa la Kenya lina wakati mgumu sana. Muda si mrefu utasikia pale pamechafuka. Ombeni. Nikiombea Kenya naiona bendera yake haiko sawa, na vita itasababishwa na makabila. Kuna kabila litanyanyuka kupigana kabila nyingine, kabila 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 kabila. Hilo taifa linaingia kwenye wakati mgumu. Ni vizuri kiongozi wa Kenya na viongozi wa Kenya na wachungaji wa Kenya muinue mikono. Inawezekana hilo jambo kunyamazisha kama mtaomba. Nilitabiri hapo mwezi wa kwanza, nikawaambia kuna nchi ambayo itapoteza watu wake wa maana. Kuna ndege itaanguka na itaua watu 12 ambaye ni wa maana. Mtu mmoja alinijibu kwenye mtandao akaniambia unaongea hewa. Sasa ilipotokea ile ndege ikadondoka chap, rais akafa na timu nyingine kule, nikamtafuta nikamwambia angalia ajali hiyo, akaniambia nilikuwa naongea kama mpumbavu. Amen. Waambie watu wa Kenya ombeni. Una namba yao, waambie. Ingia kwenye mtandao, waambie ombeni. Kuna vita itakayosuka pale ambaye ni ya makabila. Kuna Watanzania wenzetu wako kule. Kwa hiyo vita ikisuka hata sisi Watanzania tutaumia. Ombeeni taifa la Kenya. Sema amen. Sema amen. Jirani yako mkono, mwambie ombea Kenya. Mwambie kwa sauti, ombea Kenya. Shida ni kwamba wakipigana utasikia Mtanzania ameumizwa, na hata Wakenya ni ndugu zetu sisi, ni rafiki zetu. Amen.
Sign ume reject. Sign bill. Sign the bill. Ume reject. Rejected. Rejected. Sign reject.
Zote. Road. Haribu. Tumetenga milioni ngapi?
It has been rejected.
Tumetenga milioni 2.
Mtu wa kutenga.
Tumetenga milioni 2 ya kureject.
Rejected. Mtu wa kutenga.
Ametutengea.
Hii kiti ni bilioni.
Hapa nimezungumza na Nabii Yeremia Mollel juu ya maono hayo na kauli ya kinabii juu ya machafuko yanayoendelea nchini Kenya.
Jambo hili mimi nimeona kabla ya vita kuanza, nikawa nimeona kwamba taifa la Kenya linaenda kuingia kwenye machafuko makubwa sana, na kwenye vita hiyo kuna watu ambaye lazima wapoteze maisha yao, na wengine watapoteza kazi zao, na wengine pia watapoteza nafasi zao za kazi. Na niliongea na nilisema pia wanaoweza kutuliza hiyo vita ya Kenya ni viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini Wana wafuasi. Kwanza sasa hivi hakuna mtu ambaye anaandamana ambaye sio Mkristo au sio Muislamu.
Naam.
Watu wote sasa wanamjua Mungu na wanaelewa kinachoendelea.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nikawaambia Wakenya waombe, na sidhani kama labda walielewa, nadhani walinyamaza.
Mm.
Unakumbuka kwamba nilitabiri na ile ndege ambaye nilisema kwamba kuna ndege ambayo itaanguka ambayo itasababisha kupoteza viongozi wa nchi hiyo asilimia kubwa, ambayo tayari pia imeshatokea.
Mm. Naam.
Na ndani ya hii vita inayoendelea Kenya haibebi tu kwamba lile kusudi watu wanasema habari ya unga na nini.
Mm.
Ndani ya hii vita inabeba kitu kinaitwa mapinduzi.
Mhm.
Mapinduzi, yani mimi kabisa nikaona viti vya viongozi vinamwagwa huko, vinatupwa, vinavunjwa vunjwa, na viongozi ilifika mahali hata wao wakawa wanalaumiana wao kwa wao, na kinyume chake wakasambaratika, na baadaye akawa ametokea mtu ambaye sio wa serikali akawa ameishikilia hiyo nchi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii vita inabeba kusudi la mapinduzi, kwamba kuna kitu kinachopinduliwa.
Mm. Sawa, Pastor, na hayo mambo yote ambayo ulizungumza basi ni kweli yametokea, kwa sababu tumeona watu wameingia mpaka bungeni kabisa na kufanya vurugu huko ndani. Pengine sasa unatoa kauli gani kama nabii ambaye pia Mungu alikuonyesha kuhusiana na suala hili?
Mungu haongeagi mara mbili, anaongea mara moja.
Mm.
Wanaoweza kutuliza ghasia hiyo na kelele zote na vita vyote ni viongozi wa dini.
Mm.
Inatakiwa kiongozi, Mheshimiwa Rais na baraza lake na nani, wale ambao wanaongoza nchi, wao wajikite upande wa Mungu. Yaani wao wajikite upande wa Mungu, waungane na wachungaji, maana wachungaji wana nguvu ya kuongea na watu wao na pia wana nguvu ya kuomba, na lile kusudi ambalo shetani amelikusudia likaisha.
Mm. Mm. Naam.
Unajua, naomba niulize swali. Hivi wakati wa amani kuna kufanya kazi? Wakati wa vita kuna kufanya kazi?
Hapana.
Ina maana kwamba leo serikali imesimama, hakuna kinachoendelea.
Ni kweli.
Raia wa kawaida wamesimama, hakuna kinachoendelea.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima sasa ifike mahali sasa hawa viongozi wa serikali waungane na kanisa kuhakikisha kwamba vita hii inaisha.
Mm. Mm.
Kama kuna upande ambao wao labda kuna wanachodai, wakae chini wazungumze, maana ndani ya hii vita kuna kusudi la mapinduzi nilipoona mimi.
Mm. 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 Mnachukua jukumu gani sasa kama watu ambao mmekuwa mkitumika na Mungu kuonyesha matukio ambayo yatatokea? Pengine mnachukua hatua gani mnapoona mambo kama hayo?
Huwa tunachukua hatua namba moja ya kuomba, yaani kazi yetu kubwa ni kuomba, na ndio maana mimi nikawa namuuliza Mungu, lengo la hii vita ni nini na kwa nini hii vita haitulii?
Naam. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikasema kwamba lengo la hii vita ni kupinduliwa, yaani kuna mapinduzi yanatakiwa yafanyike, kwamba mwisho kama serikali hawatakaa makini, kwanza wao nikaona wanalaumiana wao kwa wao.
Mm.
Kwa hiyo itafika mahali wanalaumiana wao kwa wao, yani wanalaumiana, wewe ndio umesababisha, wewe ndio sababu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inaitwa kulaumiana.
Mm.
Alafu mwisho, baada ya kulaumiana, kila kiongozi alipita njia yake, yani kwa lugha rahisi, kila mtu alikimbia hiyo vita.
Mm.
Na baada ya kukimbia hiyo vita, akatokea mtu mwingine ambaye sio wa serikali, akaja akaishika hiyo nchi.
Mm. Mm.
Ndio nikaona sasa amekalia kwenye uongozi pale na kunyanyua bendera. Kwa hiyo tuombe Mungu yasije yakatimia, na bado mimi niko kwenye maombi ninaomba.
Pasta, asante sana. Kwa watu ambao hawakujui, pengine ujitambulishe na pia majina yako, namba yako tafadhali.
Mimi naitwa Mchungaji Yeremia Sairoya Mollel.
Mm. Mm.
Mimi naishi hapa Kidinga karibu na sekondari ya Kidinga. Kutoka Mianzini mpaka hapa ni kilomita 4.
Mm.
Na barabara ya Kidinga sasa kutoka Mianzini mpaka hapa tulipo inafukuliwa.
Mm.
Yaani inatengenezwa kama vile inaenda Ikulu.
Mm.
Rais wetu anafanya mambo makubwa sana upande wetu sisi, tunamfurahia Mungu.
Naam.
Namba yangu ni 0756 00 25 84.
Asante sana Pastor.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.